Info Channel. Subscribe now.
Na asante sana, asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Gangana Info Channel. Tupo Sabasaba, lakini nataka nikupe kitu maelezo zaidi ya haya maonyesho ambayo yapo hapa Sabasaba. Kwenye jengo ama banda kubwa la JK ambalo lina matent meupe, lipo kule, linaanzia la Ali Hassan Mwinyi, upande wa banda la wasanii unafuata banda la Mkapa, alafu unapata banda la Jakaya Kikwete maarufu JK. Ukiingia tu kwenye JK hapo kwenye banda namba 3 upande wako wa kushoto utakutana na banda ambalo linahusiana na masuala ya taarifa za biashara na wafanya biashara. Kwa sasa hivi wana bidhaa yao hii nimeshika hapa, inaitwa Spring Soko. Kutoka Mahali Sokoni Trading Company. Mahali Sokoni Trading Company wameleta bidhaa hii ya Spring Soko. Utashangaa ni nini? Watu wengi tumekuwa na tamaduni ya kununua vitu kwenye mitandao ya kijamii ama mitandaoni. Nasema nimeagizia microphone yangu hii, nimeona kule Amazon, naagiza na shusha, basi kitu kinaletwa Bongo hapa. Sasa hawa Mahali Sokoni wameamua huduma hiyo waianzishe hapa nyumbani. Spring Soko utapata maelezo kwa undani zaidi, lakini kwa kifupi, wewe mjasiriamali popote pale ulipo, mkoani, kijijini, ukiwasiliana na hawa watakuwekea bidhaa yako mtandaoni, alafu mteja ataona mtandaoni. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa mawasiliano kati yako wewe na huyo mteja, kwa sababu mteja ataona gunia la mahindi sehemu fulani ama maharage, visheti, ubuyu, mitumba, gari unaliuza huko Mbinga, mteja ataweza kununua kwa kutumia hii Spring Soko. Kwa maelezo zaidi na undani hapa ninaye hapa moja kati ya wakurugenzi wa Mahali Sokoni Trading Company, yeye anaitwa Bonita Kilama. Kwanza niambie Sabasaba, unajua hii ni kitu kipya kwa Watanzania. Watu wakija hapa wanapita tu ama wanasimama na kutoa huduma nyinyi?
Kwa kweli wanapita, wanauliza na tunawapa maelezo sisi ni kina nani na malengo ya kuanzisha hii huduma ni nini. So wenye kuuliza maswali wanauliza, tuna wateja wachache tumepata tu kwa kuongea nao, kuna wateja wachache tumepata tu kwa kupita kwenye mabanda tofauti yaliyoko Sabasaba. So ni heri tumeanza vizuri, hatuwezi lalamika, tumeanza vizuri.
Baadaye mambo yatakuwa mazuri.
Tunaamini mambo yatakuwa mazuri.
Safi sana. Kabla tuje kuja kwenye hii bidhaa, tufafanulie ile kampuni ya Mahali Sokoni. Nimependa sana hilo jina Mahali Sokoni. Mnataka kufanya nini Tanzania?
So Mahali Sokoni ni kampuni ambayo imeanzishwa kuja kusaidia na kuwezesha habari za kibiashara. Mara nyingi tunafanya biashara, wajasiriamali, hata wafanyabiashara pia wanafanya biashara, lakini taarifa hazipo kwa kila mtu. So huu ni fursa ya kwanza ambayo tuna hii Spring Soko kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara na wajasiriamali waonekane na kuuza kidigitali. Tunajua saa hizi dunia tuliopo mambo yanaenda kidigitali. Njia tamaduni tulizozoea kufanya biashara kwenye duka tu, kwenye gala tu, kwenye soko hazitoi matokeo makubwa. So kama unahitaji kuongeza wigo wa biashara, ni muhimu kujiwezesha na kutafuta nafasi kuweka vitu kidigitali. So sisi kwa Spring Soko sasa, hiyo brand, hiyo product tuliyokuja nayo inafanya hilo. Ina vitu kadhaa ambayo inafanya, ni kwamba kama wewe ni mjasiriamali au mfanya biashara, unachotakiwa kutupa ni tu picha za kidigitali. Kama una uwezo wa kuziweka, utaweka, tutakuelekeza utaziweka mwenyewe kwenye mtandao, au tuna timu ya watu ambao pia wanasaidia kuzipiga hizo picha. Kama huna huo uwezo, unapigiwa hizo picha na zinawekwa mtandaoni. Huduma hii ni bure, hatutozi, na Tumefanya hivyo ili tuweze kupata wigo mpana wa wateja, na tukishafanikiwa mauzo kutokana na bidhaa ulizotuwekea mtandaoni, sisi ndio tutakapolipwa. So Spring Soko tulionayo ina vitu kadhaa ambavyo inaweza kufanya. Inaweza kutangaza matangazo, inaweza kufanya uuzaji, na inaweza pia kama wewe ni mtoa huduma unataka kuwa na miadi, unajua miadi, appointment za let's say una saluni yako, unataka wateja wanaoingia, kila anayemwingia umwekee miadi, mfumo unaweza kufanya hilo. Na wewe ambaye ni tajiri uko mbali, unaweza kuona wale wahudumu wako wanaotoa huduma wametoa huduma kwa watu wangapi. Yeah. Hilo ndio linalotokea kwa Spring Soko. Naweza kuendelea kama unahitaji.
Umesema bidhaa ikishauzwa nyinyi ndio mtapata. Sasa nani atawalipa? Muuzaji ama ni
Mnunuzi actually. Mnunuzi ndio atakayelipa. Sisi anayeuza atatuambia bei yake. Okay, ninauza sabuni, hiki kipande ni shilingi 1000. Sisi tutaongeza hela yetu ya commission ambayo tunalipia huduma ya simu, huduma za kibenki ambazo tumeingia nazo mikataba na huduma zetu za operation.
na masuala hayo yote yapo kwenye Spring Soko, information zote kwamba bwana, hii gari inauzwa milioni 9, lakini sisi Spring Soko tumekutafutia hili gari tutachukua 100,000.
Ndio tutakavyofanya. Yeah.
Zilikuwepo kampuni kadhaa nafikiri zilianza hizi, lakini pakawa na changamoto za longolongo, picha inawekwa ya nyumba tofauti na huyo mtu mteja ataenda kukutana nayo, hakuna taarifa sahihi. Mimi nina kitu changu nakiuza, mtataka taarifa gani na muamini kwamba kweli mteja baadaye hatapata tabu?
So sisi tunachohitaji, tunahitaji picha za bidhaa unayotaka iuzwe, kama wewe unataka kuuziwa vitu, au tutakuwezesha kupiga hizo picha. Lakini kikubwa tunachohitaji ni leseni yako ya biashara, aidha ya BRELA au ya halmashauri, hiyo leseni tutahitaji. Na kitu kingine tunahitaji TIN number.
Kwa hiyo hii ni biashara zilizorasimishwa, si hawa walongolongo mnataka yeah, kwa sababu mtu anaweza akasema mimi na friji langu nataka niliuze, nafanyaje? Nende ni Spring Soko. Hiyo hamna.
Hapana, hiyo hatuwezi kwa sababu kila mteja lazima tumjue kwa masharti tuliyopewa na watu wa benki, Benki Kuu, kila mteja lazima ajulikane. Na
Pia mlipata mwongozo kutoka BOT.
yes, tuna leseni kutoka BOT, tuna leseni zote zinazohitajika, TCRA, BRELA, TRA, zote hizo tunazo. So mwongozo uliokuwepo, lazima yule mteja anayeuza tumjue, na tutakujuaje? Njia rahisi kwa kumjua mfanyabiashara wa Tanzania ni TIN number. Hiyo ndio njia rahisi. TIN number, kama una ID nyingine, NIDA. Tunajua si watu wote wana NIDA, si watu wote wana leseni za udereva, si watu wote wana vitambulisho vya kura. So zaidi sisi tunaangalia TIN number.
Mna uhai gani? Miaka mingapi tangu mwanzo?
Tangu operation list tupate final approval ya hawa regulators ni tumeanza mwezi wa pili mwaka huu. Yes, lakini kampuni ipo tangia Novemba 2017 ambapo tulianza sasa kutengeneza mfumo, tulianza kutafuta mawazo huo mfumo uweje na kutafuta vibali tofauti tofauti vinavyotakikana kiserikali. So tulianza Novemba 2017 kutengeneza mfumo na vitu vingine vyote vinavyohitajika kiserikali, lakini final approval tumepata mwaka huu Februari 2021.
Serikali ipo kwenye mchakato wa kurasimisha wafanyabiashara ambao sio rasmi, lakini vile vile kukuza uchumi wa mwananchi tu mmoja mmoja, ambapo kwa bahati fulani wanaangukia kwenye biashara hata ndogo ndogo hizi. Spring Soko itasaidia vipi kuhamasisha masuala ya biashara na kupatikana kwa faida hizo?
Spring Soko kwa wale ambao watapenda kujifunza, inatoa nafasi kuweka vitu vyao Na kuonekana na wigo mpana zaidi. So juhudi za serikali zinazofanyika sisi tutaziunga mkono. So long wale wajasiriamali wadogo wakiweza kurasimishwa, ukaweza kutambua huyu mjasiriamali ni mama anauza mboga mboga kutoka bustanini kwake, labda yuko Kigogo, labda yuko Sinza, huyo hatuna shida naye, tunaweza kumfacilitate na akauza vitu vyake.
Na vipi, mnaonyesha hadi location, sehemu mtu alipo,
Yes, tunaweza kuonyesha mpaka sehemu mtu alipo. Kama tunaweza kwenda ile sehemu ambako biashara ipo, tukishachukua tu Google Points, basi tunajua yule mfanyabiashara yuko sehemu gani. Na hata yule mfanyabiashara akijisajili mwenyewe, kwa sababu kama kuna watu wanajua vizuri kompyuta, wanajua vizuri kutumia simu za smartphone, huu mfumo unaweza kufanya kila kitu bila sisi kukusaidia. Kama unajua, unafanya tu mwenyewe, unajiregister, unafungua akaunti, unaingiza bidhaa zako. Sisi tutakachohitaji ni TIN number na nilichosema leseni ya biashara labda ya halmashauri au ya BRELA. Ikishapatikana tu clearance ya TRA, vitu vyako vinakuwa live kwenye mtandao.
na hakuna longolongo, usumbufu kwenye kujiunga.
Hapa Sabasaba tumeshapata nadhani wateja zaidi ya 10 wa mama kwenye mabanda baadhi tumewapata.
Safi sana.
Within 5 days we are done with those mamas. Yeah.
Na wameshaanza kupata huduma huko.
Huduma hatujaangalia, tumeangalia tu traffic. Traffic tangia tumeanza Sabasaba tulikuwa na watu kama 250 hivi. Saizi tuna watu zaidi ya 1800 kwa siku tatu nne, a gap of kama siku tatu nne tumeshapanda juu, lakini tunaelewa sisi ni wapya, lazima tuanze kidogo kidogo, itatumia muda kukua, itatumia muda kufanya marketing. Basi na Sabasaba ni moja ya zoezi la sisi kuja huku ili tuonekane na watu waanze kutujua.
Mamlaka nyinginezo zimekuwa zikishirikiana na nyinyi ama mmetengwa? Maana ni lazima kuwe na uhusiano mzuri na watu wengine, hususani wizara hivi
Hatujapata shida, leseni zote wanazozihitaji tumeshazipata.
katika utendaji kazi,
Kwa utendaji kazi,
kuwatambua uwepo wenu.
uwepo wetu naamini tunatambulika, kwa sababu watu wa Sabasaba, watu wa TanTrade wasingekuwa labda wanaona ubora wa sisi au fursa za sisi, tusingepata nafasi ya kujitangaza hapa na kupata sehemu ya kuonyesha kazi zetu. Hatujapata vizingiti vikubwa, lakini naamini vinapotokea ni vitu tunaweza kufanyia kazi. Lakini naamini dunia ya kidigitali ndio fursa zilipo kwenda mbele, kiuchumi, kiteknolojia, kielimu, kila kitu lazima tuende kidigitali kwenda mbele.
Mlichungulia changamoto iko wapi? Mteja anakosa bidhaa ama bidhaa inakosa mteja mpaka mkaanzisha Spring Soko?
Sisi kuanzisha Spring Soko zaidi ilikuwa kwamba habari za kibiashara hazifikii watu wengi. Sawa?
Ile si kwa ujumla ile ya mahali sokoni kuleta taarifa za kibiashara. Sasa huduma ya Spring Soko, mtu kutangaza bidhaa yake ama kununua bidhaa, ni kwa sababu mnunuzi alikuwa hajui bidhaa ataipata wapi, au mfanyabiashara mwenyewe muuzaji alikuwa hajui mteja atapata wapi.
Ni kweli bidhaa nyingi watu wanajua vitu kwa kuwa maeneo yale anakoishi au alikozoea kufanyia biashara. Wewe umezoea kwenda Kariakoo, ninunue mazao, mchele, unga, nini, lakini kumbe unakotoka Kariakoo, labda Mbagala pale pale unakoishi, vile vitu vipo, hujajua tu. So mfumo wa kidigitali unaongeza ule wigo wa watu kuchangamana na unaongeza pia wigo wa watu kufanya biashara. Yeah.
Bana, safi sana. Hao ni bidhaa hii ya Spring Soko ambayo ni moja kati ya bidhaa ipo katika mahali sokoni, eh? Na kwa maelezo yako ni maana kwamba hakuna longolongo hapo. Naiona baadaye hiyo ikifanikiwa.
Hatushiki hela ya mtu, malipo yote yanafanyika kwa njia ya simu au kibenki. Manunuzi yanapotokea, mteja anaweza kufuatilia vitu vyake kwa app ya simu, au hata yule mnunuzi anafuatilia vitu vyake kwa app ya simu.
Hakikisha mteja amepata bidhaa yake.
Yes. Na yule mteja anaamua yeye mwenyewe bidhaa ilete kwa njia ya courier au yeye atakifata kile kitu kwa yule mteja.
Vipi, ni mipaka tu ya hapa nchini na vijiji vyake ama hata nje ya nchi?
Ukweli wa mambo, tunaweza kuuza kokote duniani tukiweza kufuata sheria zinazo guide, let's say, mazao, zinazo guide mboga mboga, zinazo guide vinyago, zinazo guide chochote, tunaweza kuuza. Mfumo unaweza kuuza chochote kwenda nje ya nchi na hata kuleta ndani ya nchi unaweza. Sema hii Spring Soko ilichofanya zaidi ni kuangalia mahitaji yetu. Dunia ya juu wanazo platforms nyingi sana, lakini unakuta wanauza vya kwao. Hapa kwetu tunakosa kile kinachouza vya kwetu kusaidia biashara ziende ndani ya nchi au zitoke nje ya nchi. So Spring Soko ni moja ya suluhisho katika hayo.
Mpaka sasa hivi mmekutana na changamoto gani?
Changamoto tuliyokutana nayo yani kwa upesi upesi
Watu kujiandikisha wenyewe wanaweza kujisajili?
ni baadhi. Baadhi wanaweza, ndio maana wengi inabidi sisi tuwasaidie, kwa sababu si kila mtu yuko digitally savvy. Yani si kwamba kila mtu anajua kama wewe kutumia makamera hayo, mavideo, makompyuta, masimu, si watu wengi wanajua, ndio maana tunasaidia. Hiyo ndio changamoto.
Ofisi zenu sasa, ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zetu ziko Mbezi Beach, Tarangire, mtaa wa Tarangire, Mbezi Beach. Nyuma ya kuna estate moja inaitwa Maliasili, ukifika Mbezi Beach, nyuma tu, mtaa wa nyuma tu hapo kwenye hiyo estate ya Maliasili unakuwa umefika tulipo.
Kwa hiyo kwa kifupi, nyinyi Spring Soko haina haja ya kwenda Kariakoo.
Haina haja.
Baki nyumbani, tuna kompyuta, unajua unapata wapi.
Yes, unaweza ukapata bidhaa unazozihitaji. Bidhaa, mwenye biashara, mjasiriamali, yeye ndio mfalme, yeye ndio nini? Ndio queen wa kuangalia stock imebaki kiasi gani, kitu gani ya promote, kitu gani ya si promote. Yeye ndio wa kujipanga na kujua kitu gani niweke kwenye sale, kitu gani nisiweke kwenye sale, vitu gani niongeze, vitu gani nisiongeze. Sisi tumetengeneza tu platform ya kuwasaidia kupromote vitu vyao.
Umesema kitu gani ongeze, kitu gani siongeze, labda ukishaingia pale unaweza ukawa kuna gharama za kupromote bidhaa yako, ama ukiacha umeacha tu.
Hamna.
Display pale pengine kuna upendeleo ku display bidhaa fulani fulani nyingine mpaka mtu.
Hamna, hamna. Kila kitu ni bure. Sisi utakapofanya mauzo ndio tutapata commission, lakini process yote ile ya mwanzo na bidhaa na kila kitu, hata unapofanya hizo promotional activities, vyote ni bure.
Bonita, nikushukuru sana kwa maelezo haya. Pengine mtazamaji unaweza ukaona ni jambo jipya ama halijazoeleka sana, lakini nikwambie dunia sasa ndiyo inapokwenda huko, inaelekea huko. Unakaa tu nyumbani na kompyuta unabofya, nataka maji katoni kadhaa hivi, unaangalia kampuni fulani inauza maji kwenye Spring Soko. Kuna namba za simu za huyo muuzaji na information zote, unawasiliana naye. Sasa hiyo ni wewe mwenyewe akuletee ama umfuate. Hawa Spring Soko wameleta kitu kizuri. Kifupi, haina haja kwenda sokoni, baki nyumbani, agiza kitu ambacho unakitaka. Nikukumbushe wanao mitandao yao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, Spring Soko. Ni Spring Soko, unganisha hiyo utakutana nao, lakini website yao ni www.springsoko.co.tz. Niruhusu nitaje na namba ya simu, nimeruhusiwa. Kuna ya WhatsApp ni 0677 660770, lakini unaweza ukapiga kwenye 0622 600 700. Na hii ni nafasi nzuri sana kwa hususani wale wafanya biashara wadogo ama wamachinga, sababu sasa hivi nao wanatambulika vitambulisho vyao vile. Kwa hiyo wana utambulisho kutoka mamlaka husika, wale ambao wanapewa vitambulisho. Lakini huduma za leseni zinatolewa kwa watu tofauti ama kwa mamlaka tofauti. Wapo TRA, wapo halmashauri vile vile. Watahitaji tu vielelezo kadhaa ili wewe uweze kuposti huko kitu chako ambacho unakiuza, mteja aweze kukiona. Ndiyo, biashara zipo nyingi, ni lazima ujiongeze katika kutafuta wateja. Usipojitangaza basi biashara itadorora. Karibu Spring Soko. Spring Soko wanakuambia achieve more. Wewe baki tu na wateja wawili watatu hapa. Na hapa kwenye banda lao kuna screen nyuma huko. Jacob, nipigie leo hii, utakuja kuangalia video hii ya jinsi maelezo ya video ya Spring Soko inavyofanya. Na kumbe naingia www.springsoko.co.tz, Nakutana na homepage, najiunga na vitu kama hivyo. Sasa wewe wa kijijini usiseme kwamba mahindi yako yamekosa soko. Saa nyingine biashara inakuwa uria. Hata korosho kule Mtwara unaweza ukaweka picha yako pale na mteja akaja kuja kununua bidhaa yako hiyo. Taarifa nafikiri zinavyohitajika muhimu kabisa hapo zipo, na picha hiyo ni nzuri sana. Banda lao ni kubwa la kujinafasi, na unaondoka na vipeperushi. Nafikiri nisimame vipeperushi hivi, ukija unapewa hapa. Vipo vya Kiingereza lakini vile vile vipo vya Kiswahili. Karibu sana kwanza kwenye banda hili la Spring Soko hapa JK. Nikumbushe namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3. Ukiingia tu na unakutana na taarifa mbalimbali juu ya Spring Soko. Achieve more. Niwapongeze sana dada Bonita, hongereni sana. Sawa.
Asante Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.